Mtu asiingie kwenye ni Twitter ya Samia, mio wa mwanzo. Kila wakati nikiona kuna kosa lazima nimkosoe. Ikwa anapenda hapendi, it's up to him. Maanake ukweli lazima useme.
Kweli kweli
Ukweli lazima, hata kikwetu Kiislamu tunasema qulul haqu walau kana murra, usema ukweli hata ikiwa unachoma. Maanake ule ukweli unachoma bwana. Usifanye maskhara. Nikikwambia ukweli Maria, ikiwa umefanya kosa basi kantukana kweli yule.
sana.
Ah, kweli ile maanake sasa nifanyeje? Nitavumilia. Kwa hivyo I'm the first one. Kwa kila wakati ikitokea kitu I'm the first one kuna kweli. Anyway, let me go direct to kwa haya nini, hii nini ya debate yenu, debate ambayo ni mitano ya nini. Mimi si, I'm not against Samia. No, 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 no. Samia is a person, Samia is a politician. Anayo ile ruhusa ya ku pose candidacy yake ya urais, lakini problem yangu hizi comedy politics. Maanake Tanzania kuna comedy politics, hakuna siasa za kikomedi, hakuna siasa za kikweli. Hii ndo problem yangu. Problem yangu mimi nataka kuona siasa za kihaki, iwe haki ya freedom of speech, iwe uchaguzi wa haki na tume ya haki, lakini sasa sioni. Hii ndo problem yangu. Hata miaka 20 I don't mind, lakini iwepo kuwa kuna freedom of speech, kuwa mimi ninayo haki ya kusema ikiwa kuna kitu kibaya kimetokea, iwe na haki ya uchaguzi wa haki na iwe tume ya haki ambayo sioni mimi. Unafahamu? Hiyo kama hii mambo ya kutekana, halafu anasema kuwa oh, mimi sijapata kuua mtu. Bwana we Samia, sikiliza Samia, wewe ni mkubwa wa madaraka, wewe ni rais, nakwambia, nakuletea nakwambia hivi najua utasikia hayo, yuko hujasikia basi utasikia kwenye nini, nini. Wewe ni mkubwa, ni rais wa Tanzania. Mtu yoyote akifa na wewe ni rais, basi wewe ni dhamana. Ikiwa kafa bila hatia, kauliwa, katekwa, kauliwa, kama yule kijana Haji upolisi Zanzibar juzi kauliwa karibu na chuo cha polisi, halafu kaoza, mwili umeoza, babake hataki kuchukua mwili kwenda kuuzika, halafu polisi wanasema we don't know. Basi wewe ni dhamana na utaulizwa. Samia, nakwambia we mtoto wangu, utaulizwa kesho kiyama, wewe ni utaulizwa kwa nini kafa. Kwa hivyo wewe ni muuaji. Nakumbuka alivyouliwa yule journalist wa nani Khashoggi sijui wa
Khashoggi wa Saudi Arabia.
yeah. Mfalme wa Saudi Arabia kamwita kalipa mamilioni na mamilioni watoto wake, asema I'm sorry, kamwambia hivi tena mbele ya watu, I'm sorry, nyumba hizi hapa na mamilioni haya hapa na magari haya hapa, ili kulipa ya yule mtu ambaye kauliwa bila hatia. Huo ndo Uislamu wetu, huo ndo sio Uislamu tu, hiyo ndo kiutu, kibinadamu. Sasa unasema kuwa hujapata kuua nzi, kwani lazima wewe uchukue nini umuue ile nzi? No, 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 no. Wewe ni mfalme, ni rais wa hii Republic of Tanzania. Yoyote ambaye atakufa wakati wewe uko madarakani, Samia, basi wewe ni dhamana. Na ikiwa hujui, nenda kwenye Kurani yako usome Kurani, uisome Kurani uzuri. Na ikiwa huna shekhe, basi mimi nitakuja kuja kukusomesha. Nitakuja, wallahi lazima nitakuja kukusomesha alifu be, uijue Kurani kuwa wewe uko madarakani, wewe ndo uloua, hata kwa mtu mwingine kaua. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, lakini hii alosema Mshabaha kwa sijapata kuwa nzi na nini, labda mmeua nzi, hiyo no comedy politics ambazo nilozisema, unafahamu? Kwa hivyo ndugu zangu, Watoto wangu mloko hapa, Samia ni muuaji, akitaka asitake ni muuaji, na ataulizwa kesho kaburini. Na ikiwa mnataka kuni challenge, basi nendeni kwa mashehe muwaulize, je, mfalme au rais wa nchi ikiwa mtu kafa na hayajakuwa na press conference, lini kimekuwa na press conference kwa Tundu Lissu kapigwa risasi? Hebu niambieni lini Tundu Lissu kapigwa marisasi mangapi? Kulikuwa na press conference yoyote kutoka kwa jeshi la Tanzania? Hao wanaotekwa kila siku, Ali Kibao kafa, ilikuwa press conference yoyote kueleza vipi kafa yule rafiki yangu? No, hakukuwa na press conference yoyote. Hatujui vipi kafa, hatujui nani alomteka, hatujui chochote. Kafa, kazikwa, eh? Basi imekwisha, tusahau. Aya, halafu useme kuwa hujaua mzi, umemuua Ali Kibao. Kwa hivyo jamani, mwambieni Samia Suluhu, ikiwa anataka shekhe wa kumsomesha Qurani, mimi niko tayari, nitakuja kumsomesha Qurani. Maazalam binti Matlai Shams, endeleeni. Manake wakati mmeingia manake wakati wa kuswali, mimi uswali magharibi na isha, unafahamu, tushakuwa watu wazima sasa, na kwa hivyo hatuwezi kukaa mpaka saa 4 za usiku kusikiliza, lakini I'm with you.
Ndio. Pole.
Unafahamu? Lakini mwambieni Samia Suluhu yeye ni muuaji. Bas, finish. Take it or leave it. Kwaherini.
Kwa heri.
Inshallah Mwenyezi Mungu.